Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu HAMISA Mobetto wamekuja hapa bwana kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa amemposti NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Timu HAMISA bwana, tunafahamu jinsi ambavyo waga kilio chao kikubwa ni kuona wanakuwa karibu na hii familia ya baba wa mtoto ambaye ni familia ya Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo design kama mtoto yule wameshamsusia na kwa kitu ambacho aliweza kukizungumza Diamond Platnumz, basi iliweza kuonesha kabisa kwamba anaonesha yule mtoto sio wa kwake, bali yule mtoto ana babake mwingine, na Diamond Platnumz akawa anaomba kwamba wazazi bwana, muwe mnaweka wazi watoto wenu, sio kusubiria mpaka mambo anakuja kuharibika huko mbeleni, basi inakuwa ni taflani. Akajitolea mfano mwenyewe kwamba amekuwa bila kumjua babake mzazi ni yupi, anamjua babake mlezi ndo babake mzazi, mpaka akaja kumfahamu babake mzazi ukubwani, kitu ambacho kilikuwa sio sawa. Kwa hiyo maana yake kwa kutolea mifano kama zile, Diamond Platnumz anaonesha kabisa kwamba bwana yeye sio babu wa yule mtoto, na HAMISA Mobetto bwana, ingelikuwa ni vyema zaidi endapo angelimuonesha babu wa mtoto ingali bado ni mapema, au sio? Sasa timu HAMISA bwana wanapomuona Mama Dangote anakuwa na waposti wa kina Nillan, Tiffah, NJ, alafu mtoto wa HAMISA Mobetto hamposti, basi wanakuwa wanalalamika kweli kweli. Kama kuna huyu hapa ambapo amekuja kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuwa ameposti video ya NJ, na watu wengi wanamisi, wamemisi sana, wanasema uko wapi NJ, Tanasha Donna Oketch vipi, mbona umeshatoka kwenye mitandao ya kijamii? Na wamekuja tu hapa na kuanza kumwambia Mama Dangote kwamba why waga haumposti mtoto wa HAMISA Mobetto DYLAN.
Alaikum, baby.
Assalamu baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Alaikum, baby.
Assalamu baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Na yes, comment za watu hapa naona ni nyingi kweli kweli. Baada ya timu HAMISA kuwa amekuja hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote, timu Zari pia wanajaribu kupambana nao hawa timu HAMISA kuambia bwana sio lazima na nini na vitu kama hivyo. Na Mama Dangote tu kapost hiyo video, amekuja tu huyu hapa anajiita Arafa Tia amekuja na kumwambia kwamba we mama ni shetani zaidi ya shetani. Anasema kwamba mbona hujawahi kumposti mtoto wa HAMISA Mobetto? Yakaja akasema aliyekwambia yule mtoto ni wa Diamond ni nani? Si umposti wewe? Yakaja akasema we koma, sibishane na chizi mimi. Yakaja akasema kwamba kunywa maji upunguze hasira na hapostiwi ng'oo, watu wanaposti damu zao tu. DYLAN atafute babake jamani. Yakaja akasema uliambiwa huyu mamake Nenga. Uliambiwa huyu mamake Nenga. Yakaja akasema kwamba hata Mama Dangote hawezi kukujibu wewe chizi, kwa sababu kwamba chizi ni wewe unayelazimisha kitu usichokijua. Mbona una hasira sana ndugu yangu? Hebu kunywa maji mengi kwanza ili upoze moyo. Yakaja akasema usishangae hata wewe hapo ulipo haumjui babako. Yakaja akasema kwamba wewe ushanijibu inatosha ise, hebu kaa kimya. DYLAN sio damu ya Diamond Platnumz. Mbona mnalazimisha damu za wanaume wengine jamani kuwa za Diamond Platnumz? Yakaja akasema kwani unadhani hatujui kama huyo mama ana roho mbaya? Anachojua ni kumwombea HAMISA Mobetto mabaya tu. Yakaja akasema hasa kama unajua ana roho mbaya, kwa nini unalazimisha awe na roho mbaya? Kwamba kwa nini unalazimisha awe na roho mbaya nzuri? Kwani asipomposti kinaharibika nini? Punguza njia, kwamba punguza njia, wache makasiriko. Hiyo sio famu. Jamani, hiyo sio familia yao. Mtafutieni babake mzazi. Mbona damu za Diamond Platnumz zinajulikana? Kwa nini mnalazimishwa posti kwa mtu ambaye sio ndugu yake? Yakaja akasema hebu kwenda kafie mbele huko. Nilikuwa sijajua kumbe nabishana na mtu mzima kisoda. Kwa sababu kwamba kwenda mwana kwenda mjalana wewe. Umepata smartphone jana tu, umekuja kuanza kutokana na watu mitandaoni. Tena ni mtu mzima kweli. Nimewaza uko wako wote. Wewe arokupa simu mwambie akufundishe jinsi ya kutumia, mbwa wewe. Kwa sababu kwamba smartphone yangu inakuhusu nini? Mtu mzima wa hovyo wa bongo bwana. Mbona hampendi mbona Mbona hampendani? Huyu akaja akasema sitaki laana ya kubishana na mtu mzima mimi. Yakaja akasema kwamba mimi sisumbuani na wasiojielewa, kutwa mitandaoni kupangia watu maisha yao, wakati ya kwako yamekushinda na njia zako hizo. Kama bado hujala, sema usaidiwe ili uache kufuatilia maisha ya watu. Tafuta kazi ufanye, nguruwe poli wewe. Yakaja akasema kwamba nyie ni Waislamu wote, mbona mnachukiana hivi? Yaani mna roho mbaya baadhi yenu, sijui mkoje, roho zenu kama paka sasa. Paka kama paka. Sasa asipoposti mtoto asiposti mtoto wa Mkenya, wewe na kuhusu nini? Anasema kwamba uko hapa kubishana tu, hebu kueni na maadili bwana. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba sasa si au mposti hata wewe, si simu unayo jamani. Kwa nini unalazimisha amposti kwenye simu yake kitu ambacho hakiwezekani? Hapa naona wanabishana kweli kweli kuhusiana na huyo mtoto, lakini wengine by the way wanasema wamemiss nini nini, unajua huyo. Akaja akasema kwamba kama anamuombea mabaya, kwa nini wewe usimwombee mema huyo Hamisa wako? Ukimwombea wewe inatosha. Kama maombi ya Mama Dangote dhidi ya Hamisa Mobetto ni mabaya, kwa nini kwa nini hamumuvuoni mpaka sasa? Hebu acheni kujipa umuhimu madale. Kwa sababu kwamba interview ya miezi 8 iliyopita Diamond Platnumz alimwambia Hamisa ampe mtoto haki yake, amuoneshe baba yake, na hajisikii vizuri sababu hata yeye hakumjua baba yake, alimjua baba yake ukubwani. Tena aliongea kwa huzuni kweli, akasema yule ni malaika, hawezi kuongea sana, maana atakuja kuziona hizo interview. Baada ya ile interview mimi niliacha kabisa kumsakama kwa ukweli. Naona bwana. So huyu hapa ameweza kukumbushia kitu ambacho niweza kukwambia. Yakaja akasema wenzio ile interview hawakuelewa kabisa, ndio maana wanaendelea kumlazimisha huyu bibi amposti. Kwa sababu kwamba ile interview ya Diamond Platnumz hamkuelewa na mnataka waseme kila kitu, alafu muanze kusema mtoto analazimishwa, kwamba mtoto anazalilishwa. Yakaja akasema sikuelewa na anasema nini, hebu naombeni mnieleweshe jamani. Kwa sababu kwamba nenda Google kisha type Diamond Platnumz afunguka mazito kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto, vitakuja vitu vyote pale. Bwana, mimi ni siwe mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.